Wasimamie kule vitongoji, wakutane na wananchi, na sisi tukutane nao vijiji vyetu, mitaa zetu, ili tupate wananchi wana shida gani. Tukija halmashauri tulete kero sahihi za wananchi, kuliko mtu utokee tu nyumbani kwako unaleta kero za wananchi ambazo si zenyewe. Matokeo yake shida zile zinakwenda. Mwenyekiti, naomba nikupe changamoto moja imetokea tu hapa Maswa na ipo. Yupo kijana mmoja kwa mfano anaitwa nani? Naomba nimtaje kwa sababu ameteseka sana. Anaitwa Gleison Mponeja. Kijana huyu alipata changamoto, nafikiri ni makosa ya kijinai ambayo ni sahihi, lazima akamatwe. Akakamatwa na polisi kwa mujibu wa taratibu zetu za nchi yetu, akapelekwa mahakamani. Mahakamani yule kijana akaenda kuonekana hana kosa. Wakati anakamatwa alinyang'anywa pikipiki yake ambayo kwenye sheria ya upelelezi wa makosa ya jinai nafikiri sura 20 ibara nadhani ya 38 mpaka 45, polisi wanapomkamata mtuhumiwa wanaandikisha yeye, vifaa walivyomnyang'anya navyo na kadhalika. Lakini ibara ya 13 ya katiba yetu inasema wenye mamlaka ya kutoa adhabu kwamba huyu ni mkosaji si mahakama. Sasa mahakama imeshamwachia kwamba huyu hana nini. Yule kijana amefuatilia pikipiki yake toka mwaka 2020 mwezi wa 6 mpaka tunapoongea hapa hajapewa pikipiki. Hiyo ni mfano tu. Huyu kijana hajui aende wapi, anaenda kwa askari huyu anatoa 1000, anatoa 2000. Yule kijana alikuwa ni bodaboda, hana kazi nyingine, hana mtaji wowote. Matokeo yake akaanza sasa kufikiria niende wapi sasa. Akawa anaparamia mara huku, alishawahi kwenda mpaka Shinyanga kwenda kusema kwa mjomba wake fulani labda asaidiwe apateje pikipiki yake, ndio mtaji wake. Mahakama ilishasema hana nini, hana kosa. Baadaye akakumbuka kumbe na CCM ipo, akaja pale mkoani tukakutana naye, akaongea shida yake, nikampigia mheshimiwa DC. Kumbe alishateseka miaka miwili. Mheshimiwa DC, yeye kuna 1 2 3, hiyo ni ndogo sana mwenezi, nitamwagiza OCD aende akapewe. Akaenda kwa OCD, wakaanza tena, leta namba ya pikipiki, leta nini, leta hiki, leta hukumu. Angalieni hayo mambo mpaka tunapoongea hapa, huyu kijana hajapata pikipiki yake, ndio mtaji. Sasa tunafanya kazi au hatufanyi? Hiyo ni scenario moja tu, unaweza hata ukatoa machozi, lakini polisi wanapomkamata mtu wanaandikisha mali yake kwenye search and seize kwamba huyu tumemkamata na pikipiki, madawa haya, ana hela. Siku amemaliza kesi yake sana anapewa. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Maswa, hii ni ishu moja kwenye maeneo yetu. Shida kama hizi zinaweza zikawa ni nyingi sana. Sasa niwape cha ajabu kilichotokea. Polisi wanajua huyu kijana alishashinda kesi, hata kesi mahakamani, pikipiki yake ikawekwa kwenye mnada kutangazwa kuuzwa. Ishawekwa mara ya kwanza. Walivyoenda watu wakasema, mbona hii pikipiki ya John hii tunamjua, wakaiogopa kuinunua. Mara ya pili tena ikawekwa, juzi ilikuwa iuzwe kwa mnada. Sasa kwa sababu mkuu wa wilaya alipiga simu, haiuzwi, ila anazungushwa kupewa. Kwa hiyo tunachomaanisha, miradi hii mikubwa ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais anatuletea iendane na kushughulika na matatizo ya wananchi. Sisi wana CCM ni rahisi kukutana na mtu.